Ukiamka usingizini, si ndio? Mnakumbuka? Na Mtume amesema hadithi katika Sahih Bukhari, Mtume amesema man taarra minal layl, atakayeshtuka usingizini akasoma uradi huu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Mtume amesema, thumma yaqul, kisha aseme Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu. Mtume akasema fa indaa, ikiwa ataomba shida zake baada ya kusoma uradi huu, ujibat, atajibiwa. Wa in salla, lakini akiamka akatawadha akasali, qubilat salatuhu, sala yake inakubaliwa. Waislamu, huo ni uradi. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illa Allahu wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sehemu ya pili, alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Tena subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Kisha unasema Allahumma ighfirli, Allah nifutie madhambi yangu. Mtume akasema ikiwa ataomba dua yake itakubaliwa, shida zake. Na akiamka kusali, basi akiomba sala yake inakubaliwa. Ndugu zangu, chukueni uradi sahihi huo kutoka katika Sahih Bukhari. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Tumeelewana jamani? Uradi tuushike huo, kiamka usiku. Angalia, Mtume hakuweka sharti ya kutawadha wala akasema tu kama akiamka akaswali. Maana yake kuamka kuswali pale raka mbili sio lazima, pale pale tu mshtuko usingizini, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Allahumma ighfirli. Kama huwezi kusema Kiarabu utasema Allah nifutie madhambi yangu, kisha unasema ya Rabbi, nakuomba na shida hii, nakuomba na shida hii, nakuomba na shida hii, kwa baraka ya maneno mtume wako aliyoyasema, ambaye kila anachosema ni ukweli. Ya Rabbi nakuomba, ya Rabbi nakuomba nisaidie hili hili. Ukitaka unalala, ukitaka unaamka usali. La ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billah. Chukua uradi huo. Uradi mwingine ni wapeni, ambao huo ni nyuklia, ni nyuklia, manake inaweza ikasambaza mawe yote, lakini na wewe ujipange kwa uradi huo, sawa. Mwenyezi Mungu ana majina 99 ambayo yameandikwa, ukiacha kuna majina matukufu ambayo watu hatuyajui, yametajwa katika hadithi sahihi. Mwenyezi Mungu katika majina yake ni Al-Latif, Al-Latif. Kwa hiyo unasema ya Latif, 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 Ya Latif mara 16641. Chukua hiyo mali. Mara 16641, mara 16641, mara 16641, mara 16641, mara 16641. Hii mara 16641 hakuitaja Mtume katika hadithi yote, lakini ni uzoefu wa wachamungu wema waliotangulia ambao wametumia nyiradi hizi wakaona namna Allah anavyowajibu. Unaweza kusema ameipata wapi shekhe? Sawa, ni uzoefu wa watu wema waliotangulia, sio mtu mwema tu unayemtaka wewe. Sawa, sio unayemtaka wewe. Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif, Ya Latif mara 16641, mara 16641. Wewe unataka mambo mazuri, na wewe inabidi, maanake ukitaka kula ukubali kuliwa, au sio? Eti unasema kama unapenda kula sana, na wewe ukubali nini? Kubali kuliwa. Lazima ukubali kuliwa. Kwa hiyo unataka mafanikio, na wewe umia. Na wewe umia. Sawa, mnamwona Rasulullah alivyopambana katika mambo, aliumia sana, lakini kwa faida ya umma wake sisi. Sasa huu uradi matumizi yake nikwambieni, kama utakuwa na tasbihi yenye kete 129, tasbihi yenye vile vikete 129, ile tasbihi utaivuta mara 129, utaipata idadi hiyo. Ya Latif, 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 Ya Latif mara 10,006. Lakini kwanza weka ubani mzuri wenye baraka kabla ya kuanza, msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad, kiasi unachotaka. Ukimaliza anza, lakini kwa uzoefu na kuombeni, ni vizuri ukaianza baada ya kuswali ishai. Utulie kwenye mswala na simu zako usiweke sauti ya chini, sababu hizi simu zina kama ibilisi. Kuna wakati unaweza kukaa kutwa nzima hajakupigia mtu, wakati unafanya kitu cha maana, alafu unamwona mtu anapiga, unajiuliza huyu alikuwa ananiona? Siku nyingine simu inapiga, unashusha mzigo chooni. Sasa unafanyaje? Na kuitikia chooni, salamu alaykum, utamwambia niko chooni. Ataanza kucheka. Sawa. Kwa hiyo, kwa sababu kuna mtu mmoja aliniomba na shida zake, nikampa huo uradi. Akamuomba imamu mmoja katika moja ya maimamu hapa hapa Dar es Salaam, sitaki kuutaja msikiti, na yule imamu rafiki yangu, na yule kijana ni katika wanafunzi wangu. Akaambia, bwana, mimi nataka nibakie msikitini na uradi wangu na shida zimenibana, naomba nibakie msikitini kwa sababu bila swali swala za jamaa pale wanamjua. Basi wakaambia, bwana, taa za ndani zinazimwa hapa, na bahati nzuri mlango wa kuendea chooni kama vile anakwenda chooni anarudi. Wakaambia basi ufunguo huu hapa. Akakabidhiwa ufunguo, akajifungia mlango, akaanza shughuli, akakaa kama pale, akapiga rakaa mbili. Baada ya rakaa mbili akaanza ya Latif. Anasema alianza kuanzia saa 4, lakini ananiambia shekhe, mpaka nafika saa 7 nimefika 10,000. Akaona manake alikuwa anasinzia. Nikamwambia hiyo umefeli, rudia tena. Siku ya pili akamuomba imamu, akaianza. Alimuomba imamu mapema, sawa. Hata yule bwana ambaye ni mhusika msikitini alijua tu watu wote wameshatoka, akafunga akamwacha. Akaanza tu, watu wanatoka msikitini, milango imefungwa, akaanza. Na alilala mchana, alilala mchana.
Akapiga ile mpaka anafika saa 10. Jamaa anabisha hodi aje adhini ya kwanza, ndio amefika 16,641 na anamswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini ananambia shekhe, baada ya salatu alfajiri akaenda nyumbani kulala. Ilikuwa siku ya Jumapili, kuamkia Jumapili. Sema shekhe, wallahi wallahi wallahi, baada ya kwenye saa 4 nikapigiwa simu pahala ambapo nilikuwa nimepeleka shida zangu, nikaambiwa unakumbuka ulileta jambo fulani? Ndio, liko tayari, unasubiriwa wewe tu. Akaenda akachukua shughuli zake. 16,641, mzigo mkubwa huo. Sawa, watu watatu wameshanisimulia mafanikio ya hii, wameshanisimulia mafanikio. Sasa kuna baadhi ya nyiradi mashehe wanapokuwa wanazitoa katika darasa misikitini, muwe mnawasikiliza mashehe vizuri, mpate faida. Tumeelewana jamani? Sio lazima mimi tu, hata shekhe mwenzangu. Sawa, ukuchukua huku nachukua huku nachukua huku nachukua. Sawa. Wali uliopikwa Kilwa na wali uliopikwa Unguja haviwezi kuwa sawa, zile taste flavors zitakuwa tofauti. Na wali uliopikwa kwetu Kigoma na wali uliopikwa Tanga huwezi kufananisha. Sasa wali wa Tanga na Kigoma ukichukua na wa Kilwa na wa Zanzibar, ukiongeza na wa Mombasa kutoka Amu, ukiweka pamoja, hatari, unajua kwamba nimekula wali. Sawa. Kwa hiyo chukueni hiyo ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif, ya Latif. Insha Allah mwezi huu wa Shabani wote tutaendelea kupeana faida mpaka mbakie na nyiradi nyingi, mshindwe nyinyi tu. Sisi mashehe ni kama mafundi ujenzi. Mnaziona hizi tiles? Aliyezijenga si fundi eh? Sasa kaangalia nyumba hiyo fundi anakopanga. Ukifika fundi, unaishi nyumba hii? Ah, fundi mzuri namna hiyo, anaishi nyumba, ukiingia tu wenyewe nyumba yenyewe nasema nianguke nisianguke, nibomoke nisibomoke. Sasa ndivyo tulivyo mashehe. Sisi mashehe kazi yetu ni sawa, kama vile madaktari anatibu, lakini kumbe vile vile naye katika familia yake watu wanaumwa, lakini anasema ah, daktari mzuri sana. Kwa hiyo mimi nimekupeni faida, kila faida ambayo mnaijua inshallah ndani ya mwezi wa Rajab, inshallah Allah atufikishe Ramadhani, nitaendelea kuwapeni faida hii, mfaidike na faida kutoka msikiti wa Makonde Al-Aqsa, Masjidul Aqsa, ambao ni msikiti wa mbali, ambao ni inatokana na Qusay babu yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wasummiya biqusayin litaqasihi fi biladi Qudaata alqasiya, aliitwa Qusay. Unaweza ukajiuliza, ah, Rusaganya kumbe mtu wa maulidi, mtu wa bid'a. Sawa, vyovyote utakavyoniita, vyovyote, hunipeleke peponi wala motoni. Mwenye uwezo kunipeleka peponi ni nani? Utanichukia sana, mwisho utajisababishia vidonda vya tumbo, utapata na pressure. Hivi mnajua kisaikolojia kumchukia mtu ambaye hana habari na wewe ukawa unamchukia, ima pressure au vidonda vya tumbo, wallahi vitakupata. Na ndiyo maana tunaumwa sana, kwa sababu tuna mifundo mingi. Yani anapita mtoto kama huyu kijana Saidi, ah, huyu mtoto naye bana akipita na anaringaringa, anatembea, anajiona kama yeye kakukosea nini? Unajisababishia vidonda vya tumbo. Naomba vidonda vya tumbo, safari sifungi, naomba nisifunge, nitatoa fidia. Acha bifu, acha kuchukia watu bila sababu. Tumeelewana jamani? Mwenyezi Mungu atupe afya njema. Alhamdulillah rabbil alamin. Kuna maswali? Kuna maswali? Hakuna. Alhamdulillah rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah darasa letu litaendelea kesho insha Allah.